Ukosefu wa sodo kwa baadhi ya wasichana wa shule umechangia pakubwa kuongezeka kwa visa vya mimba za mapema na kusababisha wasichana wengi kuacha masomo nchini. Aidha, polisi mjini Eldoret wametia mbaroni watu watano kuhusiana na wizi wa vipuri vya magari. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana mkusanyiko wa taarifa kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Wadau mbalimbali walikusanyika katika shule ya upili ya Kipkoror, eneo bunge la Nandi Hills, ili kuadhimisha siku ya mtoto wa kike ulimwenguni. Aidha, walielezea jinsi ukosefu wa visodo umeathiri masomo nchini, kwani wanafunzi wengi wa kike hukosa masomo wakati wa hedhi.
Unaweza enda upatane na mtu wa boda akudanganye, ya umwende na yeye akuprovide na ka 50 bob uende kununua. Hizo inachangia maradhi.
If a girl child is not able to access this, then definitely they'll be able to miss school, and missing school means that even their performance is affected.
Niomba serikali waweze kupitisha hilo bill ambapo kuhakikisha ya kwamba sanitary pads zimedistributiwa kwa mashule zote.
Na tukisalia katika masuala ya kusherehekea mtoto wa kike, Wakenya wametakiwa kuwakumbuka watoto wasiojiweza katika jamii ili kuwapa nafasi ya kuwafikia malengo yao maishani.
Instead of staying home, we have decided to come and give back to these little ones that you are seeing celebrating with us. We are showing love.
Kwa wakati huu vijana wameharibika kabisa, hata wakiwa wadogo kabisa.
Aidha, polisi mjini Eldoret wametia mbaroni washukiwa watano kwa tuhuma za kuhusika katika wizi wa vipuri vya magari. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Uasin Gishu, Benjamin Mwathi, amewataka wenyeji kujitokeza na kutambua vifaa vilivyopatikana.
We are doing blindfolding while
Na hatimaye wazazi wametakiwa kuchangia katika kukuza vipaji vya wanao wanapoonyesha nia ya kupendelea michezo mbalimbali wanapokuwa shuleni badala ya kuwashinikiza tu kufuzu katika masomo.
Tunasema manager ako na mbio za sakafuni.
Gabriel Kudaka, NTV.